Nataka haya maneno ya uzima yazidi kutuelea mpaka tujione jinsi tulivyo ndani ya Kristo. Ifike mahali uweze kufikiri kama Kristo, utende kama Kristo, uenende kama Kristo na useme kama Kristo. Uweze kukua katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Yaani ufike mahali upate kujiona katika Kristo. Ukijiona katika Kristo, hakuna vile mtu atakuja akakutanganya. Hakuna vile mtu atakutanganya kwa sababu unajielewa na unaona asili yako katika Kristo baba yako ama katika Kristo Yesu. So ni ngesi kwamba kama hujaona mafundisho yaliyopita, Yesu akujalia neema yako katika mtandao. Ukienda YouTube ukaandika ndani ya Kristo, yatakuletea orodha ya yale mafundisho volume 1 na volume 2. Leo ikiwa ni volume 3. Yesu anatukuzwa. So ndani ya Kristo, ndani ya Kristo ni sahihi kabisa kwamba hiki ni cha Mungu. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo ni signature kwamba hiki kimetoka kwa Mungu ama hiki ni cha Mungu. Chochote kilicho ndani ya Kristo ni cha Mungu. Na wewe uko ndani ya Kristo, manake wewe ni wa Mungu. Chochote kilicho ndani ya Kristo ni cha Mungu. Chochote kilicho ndani ya Kristo. Tutarejelea andiko letu, turejelee tu andiko letu la 2 Corinthians chapter 5:17. Turejelee andiko hilo tujikumbushe tena. Ndani ya Kristo ni signature, ni sahihi kabisa kwamba hiki ni cha Mungu. Ndani ya Kristo ni luka ya utambulisho na umoja wa Kristo. Yaani ni utambulisho wetu. Ndani ya Kristo ni utambulisho na umoja na Kristo, union. Yaani tunakuwa mwanadamu ambaye anamwamini ama ni mwamini anakuwa na umoja na Baba na Kristo. Wanakuwa katika umoja ama katika ushirika mmoja. Tuko, yani hata Baba Mungu yuko ndani ya Kristo. So tuko na ushirika mmoja na Baba katika Kristo. Tuko na ushirika mmoja na Baba ndani ya Kristo. Nashukuru kwa ajili ya ndugu Charles, anafanya kazi nzuri pia. Anahubiri. Yesu akuzidishie neema. Maana kuna watu mitandaoni nao wako kwa ajili ya kuchallenge wengine kwa kile ambacho najua. So unapofundisha usichukulie msaa. Mtu atakusikia unaongea lugha fulani ya kuuliza maswali, je, utamjibu ama utakwama? So anafanya kazi nzuri ya kuhubiri na kuleta mwanga kwa wengine. Tusomee.
Wakorintho wa pili 5:17 anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Yeah. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya. Ndani ya Kristo hakuna laana. Ndani ya Kristo hakuna kuvunja madhabahu. Ndani ya Kristo hakuna mikosi. Yaani hili suala la kusema umeenda mahali kutafuta kitu fulani alafu ukakosa ukasema nina mkosi. Ndani ya Kristo hakuna mikosi. Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ukikosa tu kitu, jua tu hakuna kitu, lakini wacha kusema leo nimeamkia mikosi. Mwana wa Mungu hawezi amkia mikosi. Nataka nijaribu kuleta hivi. Mtu ndani ya Kristo ni mtu kabisa. Kuna utu wa ndani na kuna utu wa nje.
Utu wa nje unachakaa, utu wa nje unapitia matatizo na magonjwa na kadhalika, lakini utu wa ndani hauwezi ukabatilika. Wakati uliingia tu ndani ya Yesu tu pap, ukapigwa chapa ya Kristo, ukapigwa muhuri kabisa wa Baba, yaani ufanane na mwanawe kabisa. Sasa utu wa ndani hauwezi ukabatilika, hata ukafanya nini, hata wewe mwenyewe ukajaribu ubatilike, huwezi. Lakini kwa nje ndio kuna mabadiliko. Kwa nje unaweza ukazungumza lugha leo, lugha fulani, kesho unazungumza tofauti. Lakini ndani ya Kristo, mtu mpya aliye ndani ya Kristo, ule utu mpya uliopokea katika ufufuo wa Kristo umeshapikwa muhuri, hakuna kubatilishwa, hakuna namna unaweza ukarudi nyuma tena. Ni kiumbe kipya milele, ni kiumbe kipya milele. Tuchikumbushe ilikuwa Filemoni. Tuchikumbushe pia ile ya Filemoni. Hiyo hata nafikiri tulisoma, ikisema tu Filemoni unajua tulisoma hivi. Ilikuwa 1:16.
Filemoni 1:6 nasema ili kwamba ushirika wa imani,
Yeah. Ili kwamba ushirika wa imani
nasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema
katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
kilicho kwetu katika Kristo.
Ujuzi tulipata kwamba ujuzi ni kujua, ni kuwa na ufahamu uliokomaa. Ujuzi ni kujua vitu vyako ndani ya Kristo. Ujuzi ni wewe kujua vitu vyako ndani ya Kristo, ni kuwa na ufahamu sahihi ya vitu vyako ambavyo viko ndani ya Baba, ndani ya Kristo. Nataka tuangalie utambulisho wetu katika Waefeso 1 kuanzia 1 hadi 12, tusomewe. Waefeso 1:1, Waefeso 1:1 hadi 14. Tunaenda kuona sura ya utambulisho wa muamini katika Waefeso.
Waefeso 1 kuanzia pale.
Hey.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu.
Aha. Yeah. Wanaomwamini Kristo Yesu wanaitwa waamini, wameamini.
Nasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ya neema na iwe kwenu.
Atukuzwe Mungu Baba,
Atukuzwe Mungu Baba.
atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki
Ya. Nataka usikie kitu. Aliyetubariki
kwa baraka zote za rohoni.
kwa baraka zote. Hebu Baba ametubariki kwa baraka zote za, kwa baraka zote za. Unaposikia wewe ni tajiri katika roho, maanake Baba amekubariki na baraka zote za rohoni. So unahitaji kuzijua baraka zako za rohoni. Anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ndani yake. Hebu malizia hapo mahali.
Nasema katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ndani yake baraka zote ulizobarikiwa nazo za rohoni siko wapi? Sema kwa sauti, siko wapi? Nje ya Kristo hakuna baraka zako. Baraka zako zote siko nani? Umesikia? Hebu rudia hiyo basi vizuri.
Nasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki tubariki
Yeah. Ngoja. Aliye amesema atakubariki. Wewe umesikia akisema atakubariki. Aliye
tubariki.
sema manake ni kitu ambacho kimefanyika tayari ndani ya nani? Endelea sasa. So sisi wala kusema Baba atakubariki.
Nataka ili tu understand vizuri. Baraka zote zilizo ndani ya Kristo si kwamba utabarikiwa, zimeshafanywa na Baba ndani yake Kristo. So walio ndani ya Kristo wanahitaji kusifahamu, wasielewe, ili wapate kufurahikia na kunufaika katika hizo baraka. Baraka yeyote usiyoifahamu haiwezi kukunufaisha, haiwezi ikawa msaada kwako. Lazima uielewe ili kwamba ifanyike msaada katika maisha yako. Haleluya. Mama mwana mpotefu na yule kijana walio wale ndugu wawili, mpotefu na yule mwingine. Wakati mwingine alirudi, huyu ndugu yake alileta shida. Baba alimwambiaje? Baba alimwambiaje? Sema, baba alimwambiaje yule ambaye alinungunika?
Alimwambia furahia kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amepotea, amepatikana, alikuwa amekufa.
Mpe kipaza sauti tusikie kwa huyu. Alimwambiaje?
Alimwambia ufurahie pamoja naye, maana ndugu yako alikuwa amepotea, amepatikana, na alikuwa amekufa, na sasa amefufuka.
Kuna mambo mengine alisema. Maana ndugu alilalamika, huyu kachinjiwa na mimi.
Alafu akamwambia wewe siku zote uko nami hapa na tuko na wewe na vitu hizi ni zako. Kuna vile alimwambia vitu kama hizi.
Utafuta kujikumbusha. Maana yeye analalamika kwa maana kondoo amefanya nini? Kachinjwa. Naye anaambiwa anaruhusa wakati wowote angetaka kuchinja kondoo asherekee na wenzake, ana uhuru huo. Lakini kwa sababu hakuelewa baraka alizo nazo kwa baba yake, alikaa mtu wa kunungunika na kulalamika na kuoneana wivu. Hivyo ndivyo tulivyo. Unapoona mwingine ananena katika lugha za roho, wewe unasikia vibaya. Kwa sababu gani? Wewe badala kujua anayenena katika lugha za roho amebarikiwa vile vile alivyobarikiwa, hivyo ndivyo ulivyobarikiwa. Hizo lugha pia ziko ndani mwako. Haleluya. Unapoona mwingine ana huduma, anafanya karama, anatumika katika karama za Mungu, usione vibaya. Wewe unahitaji kusielewa kwamba hata mimi nina karama ndani mwangu, nahitaji kuhudumu katika hizo karama. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia mwingine anasema mimi ni mtakatifu, wacha kuleta visingizio vya kusema hakuna mtakatifu duniani. Unafaa ujue hata wewe ndani ya Kristo kuna baraka inaitwa utakatifu, iko ndani ya Kristo. Ukishaingia ndani ya Kristo automatically inakuwa ni ya kwako. Haleluya. Haki ya Mungu iko ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo unapata baraka inaitwa haki. Yaani baraka za Kristo sio baraka zinazooza wala kuharibika. Endelea. Aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ndani ya Kristo,
Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye
kama vile alivyotuchagua katika yeye.
kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu,
Kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Maanake alituchagua kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
ili tuwe watakatifu.
Kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu alituchagua ili tuwe
Watakatifu. Nasema watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Tulichaguliwa tuwe watu wasio na hatia katika nini? Pendo. Hatuna hatia ndani ya Kristo.
Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe
Tumefanywa ili tufanywe wanawe.
kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake
Na usifie utukufu wa neema yake.
ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo
Katika yeye huyo nani?
Sema Kristo. Katika yeye huyo nani?
Kristo.
Kristo.
Kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Kwa damu yake. Amesema tu
Tunao ukombozi wetu.
ni present tense ama past tense? Eh? Tunao tayari, si kwamba tutapata ukombozi, si ni kweli? Maanake fundisho linalosema watu wache wakombolewe ni tofauti. Hapa anasema tunao tayari, walio ndani ya Yesu Kristo wanao tayari ukombozi.
Aha. Nasema masamaha ya dhambi
Huo ukombozi ndio unaitwa masamaha. Yaani hebu sikia, ni masamaha. Yaani masamaha mengi hayaishi. Ni masamaha hayana kipimo. Ndani ya Kristo kuna masamaha ya dhambi.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Tunapata masamaha ya dhambi sawasawa na wingi, sio sawasawa na wingi wa matendo yako mazuri, sawasawa na wingi wa neema yake. Na neema ilitolewa bure. Haleluya! Ndani ya neema ni bure. Amesema masamaha haya tuko nayo sawasawa na wingi wa neema. Hajasema sawasawa na wingi wa matendo yako mazuri. Matendo mazuri yanafaa sana, lakini kwa wanadamu, lakini kwa wanadamu. Hakuna mwanadamu yeyote ama hakuna mwenye mwili yeyote atakayejivunia matendo ya mwili kwamba hatampendeza Mungu. Umempendeza Mungu tayari wewe uliye katika Kristo. Nesa nikasema kwamba amebarikiwa yeye aliye katika Kristo Yesu. Nasema ndarudia, hakuna mwenye mwili duniani, hata wewe ambao umeshaingia ndani ya Kristo, hakuna mwenye mwili yeyote, aidha uko ndani ya Yesu ama uko nje ya Yesu, hakuna mwenye mwili anaweza kujisifia kwa matendo yake akampendeza Mungu. So sio swala la kusema unamtumikia Yesu sana ili akupatie vitu vya mwili. Elewa, katika roho ndani ya Kristo umesharidhishwa baraka za rohoni. Mambo ya mwili ni wajibu wetu kufanya kwa ajili ya wengine. Haleluya! Sio swala la kusema nitakapotoa zaidi ndio Yesu naye ataniinua zaidi katika hali ya kifedha. Usitoe kwa Mungu ukitarajia faida. Utakuwa umemfanya Mungu kuwa mfanyabiashara, mahali unaekeza ili upate faida sana. Kwa Mungu fanya kama wajibu wako kwa Mungu wako, fanya kama wajibu wako, fanya kama ni asili. Baba alimtoa mwanawe, manake ni asili yetu sisi kutoa. Haleluya! Usitoe kwa viekezo kwamba ninatoa niweze kuona wingi wa Mungu, niweze kubarikiwa zaidi. Utakuwa umeingia kwenye biashara. Utakuwa umeingia kwenye biashara. Toa tu kama upendo, hiari, na pia toa kama wajibu wako kwamba mahitaji yanahitaji kufikiwa, mahitaji ya wenzetu, mahitaji ya huduma na kadhalika. Endelea.
Yeye anasema
Ndio unasikia hiyo, kuna wana hii misemo. Unasikia hivi. Mimi nilimsikia tu mchungaji akihubiri akasema kwamba toa 1,000 upate 10,000. Na nikatoa 1,000 kwa imani. Baada ya siku mbili 10,000 zikakuja. My friend, usifuate mahubiri ya uongo. Haleluya. Huo ni ushawishi ambao ni utupu, hauna kitu cha Mungu ndani, ni maneno matupu ya wanadamu. Wewe sitoe 1,000 kwa Yesu ukitarajia upate 10,000. Kwani Yesu anafanya biashara ya fedha? Yeye ni roho. Haleluya. Ukiingia ndani yake unamiliki sawasawa na neema yake vitu vya rohoni. Endelea.
anasema sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
Yeah. Hey, Ametuzidishia. Endelea.
Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo,
Yeah, anavijumulisha vitu vyote katika Kristo.
vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo.
Yeah. Yeah.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi,
Ndani ya nani? Ya Kristo tulifanywa nini? Urithi.
huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Yeah. Wow.
Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake.
Yeah.
Nasi
Tupate kuwa, hebu rudia hiyo. Nasi katika huyo nani? Kristo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Mwamini ni sifa ya utukufu wa nani? Wa Baba. Haleluya. Ndani ya Kristo mwamini ni sifa ya utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Hebu jipike hapo. Sema hivi, ndani ya Kristo mimi ni sifa ya utukufu wa Baba. Baba akinitazama anaona sifa yake. Baba akinitazama anaona utukufu wake. Haleluya. Hivyo ndivyo ulivyo. Yaani wewe si wa kawaida. Endelea.
nasema nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumweka Kristo
Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
wetu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
Mumekwisha kumwamini, mumekwisha kumwamini, mumekwisha kumwamini.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Kumbe ukishamwamini Kristo unatiwa muhuri na Baba amekutia muhuri wa Roho wake. Nasema hivi, Baba amekutia muhuri wa Roho Mtakatifu. Baba akiona anaona signature yake ndani ya Kristo. Baba akikutazama anaona muhuri wake ndani ya Kristo. Wewe uliye ndani ya Kristo umeshapigwa chapa ya Kristo. Haleluya. Umeshapigwa chapa ya Kristo. Anasema tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho. Mumetiwa muhuri na Roho, manake Roho ametupika chapa. Yule wa ahadi aliye mtakatifu. Wewe ni chapa ya Mungu. Haleluya. Wewe ni chapa sahihi kamili ya Mungu. Akitazama ndani ya mwanawe anamuona, anaona chapa yake, anaona signature yake. Wewe unayemwamini Kristo. Tumefika, tunaenda namba tunaenda 14.
Tuko verse 13. Verse 14 anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Yeah. Amina. Watakatifu, waamini, yani utambulisho wetu uko mahala pale. Utambulisho wetu ama utambulisho wa muamini uko katika pale wa Efeso ambayo mahali tumesoma. Sisi ni watakatifu. Baraka zote za rohoni ndani ya Kristo tumemiliki ama tumemilikishwa katika yeye. Tumemilikishwa katika yeye, tumemilikishwa ndani ya Kristo baraka zote za rohoni. Ndani ya Kristo mwamini hana mawaa. Ndani ya Kristo mwamini hana mawaa. Ndani ya Kristo mwamini ni mtakatifu. Hii ni asili yako, ndio utambulisho wako. Haleluya. Hauenendi au kutegemea wewe na mwenendo wako. Ni kazi Baba mwenyewe ameifanya ndani ya mwanao pasipo matendo yako. So tumefanywa wana ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo tumefanywa wana. So wewe ukiwa ni mwana, kuna somo lingine linaendelea kwa WhatsApp group linazungumzia wana. Ningependa kama hujapata la kwanza uimise ulipokee, ili upate vizuri zaidi vile wewe ulivyo mwana ndani ya Kristo. Tumefanywa wana ndani ya Kristo. Katika Kristo tuko na neema. Katika Kristo tuko na neema. Sisi mwamini aombi neema. Ati Baba nipe neema yako. Ndani ya Kristo tuko na neema. Unaposema ama kuna mahali maandiko yanasema na tukikaribia kiti cha neema ama cha rehema, hiyo sio yako kama mwamini, bali ni mwito kwa watu kuja kumwamini. Na tukaribia kiti cha neema ama cha rehema, manake ni mwito ama ni mwaliko kwa wale ambao hawajaamini ili wache katika imani ya Kristo, wache katika wokovu. Ni mwaliko wa wasioamini wapokee wokovu. Mwamini amepata neema na rehema tayari, aombi kupewa. Mwamini aombi rehema wala neema, yeye amekwisha pokea, amekwisha rithi. So katika Kristo Yesu tuna ukombozi. Katika Kristo Yesu tunao ukombozi. Sio kwamba tutapata ama tunatafuta ukombozi. Tunao tayari, tumemiliki ukombozi katika Kristo Yesu. Tuna masamaha ya dhambi. Sio kitu ambacho unaomba usiku na mchana, sio kitu cha kutafuta. Tunamiliki milele msamaha ama masamaha ya dhambi ndani ya Kristo. Tuna ukombozi milele ndani ya Kristo. Tuna masamaha ya dhambi milele. Wewe umesamehewa milele ndani ya Kristo, hakuna dhambi ndani yake. Ndani ya Kristo hakuna dhambi, na wewe umeketi ndani ya Kristo ama umeketishwa katika Kristo. Swali la kujiuliza, Paulo alipata wapi hizi kweli? Paulo maana anazungumza kweli kama hizi Waefeso ni Paulo kaandika na Wakorintho Paulo ndio kaandika hiyo barua. So Paulo alipata wapi hizi kweli? Maana watu wengi husema kwamba Paulo alipata tu maono, na wengine wanasema Paulo alipata tu ndoto, ama Paulo alitoa vitu hewani. Na mambo ya kujiuliza, Paulo alikuwa anavitoa wapi? Mambo ya Mungu hayachi hivyo. Mambo ya Mungu hayachi kwa njia ya maono wala nini kwa ndoto. Ni ndoto na maono ni sehemu mojawapo ya Mungu kuzungumza na watu wake, lakini fundisho la Mungu halijengwi kwa ndoto wala maono. Fundisho la Kristo linajengwa kwa maandiko yaliyoandikwa. Haleluya. Fundisho la Kristo linajengwa kwa maandiko. Kuna mahali tumesomewa asubuhi akisema sijui Kristo alifufuka, kitu kama hicho, kama inenavyo maandiko. Anaposema kama inenavyo maandiko, alikuwa anamaanisha kutoka Genesis hadi Malachi. Maana hayo ndiyo maandiko yaliyokuweko wakati ule. Hakuwa ameandika kitabu cha Wakorintho. So anaposema kama inenavyo maandiko, maanake alikuwa ameyatoa katika maandiko yaliyokuweko kutoka Genesis ama kutoka Mwanzo hadi Malaki. Haleluya. So Paulo alitoa wapi hizi kweli anazozihubiri? Paulo alizitoa wapi? Paulo alizitoa wapi? 2 Corinthians chapter 5:21. Taka tuone Paulo aliitoa wapi hiyo aliyoizungumza.
Wakorintho wa pili 5:21 nasema yeye asiyejua dhambi
Yeye asiyejua dhambi
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu.
katika yeye.
Kumbe mwamini ni haki ya Mungu. Mwamini ni haki ya Mungu. So Paulo alitoa wapi hizo kweli za kusema kwamba asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi? Paulo alizitoa wapi? Twende Isaya. Paulo alitoa katika Isaya, kitabu cha Isaya 55:5 hadi 6. Hapo ndipo Paulo alitoa. So Paulo hakutoa hewani. Paulo hakutoa kwenye ndoto wala maono. Hizo ni kweli kabisa zilizoandikwa na nabii Isaya. Paulo alizitoa pale na akahubiri. Na akahubiri. Nasemaje?
Isaya
Isaya 53, Isaya 53 5 hadi 6.
nasema bali alijeruhiwa
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
kwa makosa yetu,
Hizo ndio Paulo anasema kwamba alifanywa dhambi, asiyejua dhambi alifanywa dhambi. Ehe.
Nasema adhabu ya amani yetu
Adhabu ya amani yetu.
ilikuwa juu yake.
Unasikia, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kupigwa kwake sisi tulipona.
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
Sisi sote kama kondoo. Unajua vile nabii anatoa wakati ule kweli walikuwa wamepotea, si ni kweli? Usianze kusoma hiyo ukasema hata maandiko inasema tu vizuri kwamba sisi sote kama kondoo tumepotea. My friend, huo ni unabii ulikuwa unatolewa kwa ajili ya Kristo kuja, maana wanadamu kabla ya Kristo kufufuka wote walikuwa wamepotea kama kondoo. Kondoo. Na hata amesema sisi kama kondoo tulio
Sema tumepotea.
Yesu
Sema sisi sote kama kondoo tumepotea.
Sisi sote kama kondoo tume. Yesu alipokuja akasema anatafuta nini? Umeona sasa? Nabii anatabiri, Yesu anakuja kutimiza ya kwamba ninatafuta kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naelewa Isaya alikuwa Mwisraeli. Na anapotoa unabii, huo unabii anatoa kwa ajili ya taifa la Israeli, hakuwa anatoa kwa ajili ya watu wa mataifa. Unabii ulikuwa, alikuwa nabii wa Israeli, sio alikuwa anatoa unabii katika Israeli. Walikuwa wamepotea.
Sema kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake.
Unaona picha yenye anasema aje ndio venye tumesomewa asubuhi tukaambiwa hivi. Kwa maana watu wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Ukirudi kuanzia 17 nyuma kabisa, utasikia anasema mambo ya ajabu ambayo yanafanana na yale. Anasema mambo ya ajabu vile watu walikuwa wamepotea sana. Vile watu walivyo wamepotea, Waisraeli walikuwa wamepotea kweli.
Anasema kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Yeah. Bwana ameweka maovu yetu sisi. Maana anatabiri ya kwamba ni unabii utakao kuja, alikuwa anatabiri kwa ajili ya Yesu kuja kwamba uovu wote wa wanadamu ama uovu wao utawekwa juu ya Kristo. Kristo atapepa uovu wao. Kristo atapepa uovu wao. Na Kristo alikuja, nafikiria alishatimiza, so si jambo la kwanza kusema kwamba atatimiza, alishatimiza. Unaona penye tulisomewa Warumi 3, hapo Warumi 3 tulisomewa 23. Sasa ukisoma je nikusia 10 kuendelea. Warumi 3:10 kuendelea. Zama kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameosa wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wasi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya vira i chini ya mitomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu wa uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Na pia ni mambo ambayo Isaya unaona anayatabiri vile ambavyo taifa lilikuwa lilivyo, taifa la Israeli. So tuendelee mbele. Sona ni mambo tu ambayo Paulo pia wameyatoa katika maandiko yaliyokuwa yameandikwa, hawakutoa hewani vile ambavyo wengi husema. Paulo alitoa pale. Umemaliza Isaya eh? So Paulo alitoa katika Isaya pale tumeona. So Bwana aliweka maovu yetu yote juu ya Kristo. Kristo alipokuwa amefanywa dhambi. Manake yeye asiyejua dhambi alifanywa dhambi. Manake alichukua asili yetu ya dhambi, yeye akawa ni dhambi. Yesu Kristo alichukua asili yetu. Maana mwanadamu alikuwa asili yake ilikuwa ni dhambi. So Yesu asili yetu ya dhambi ikawekwa juu ya mwanawe, ikawekwa juu ya Kristo. Juu ya Kristo. Ikawekwa juu ya Kristo. Ikawekwa juu ya Kristo. So Mungu haadhibu tena dhambi zetu ndani ya Kristo. Mungu hawezi adhibu dhambi tena ndani ya Kristo. Kwa walio nazungumzia kwa walio ndani ya nani? Ya Kristo. Sote zimelipiwa ndani ya Kristo. Mtumishi amehubiri asubuhi vizuri sana kwamba deni lililipwa. Deni gani? Deni la dhambi. So dhambi ya inasema adhabu ya amani ilichukuliwa na Kristo. Adhabu ya amani, adhabu ya amani.
Adhabu ya amani. Hatukuwa na amani, mwanadamu hakuwa na amani na Mungu. Lakini sasa adhabu ya amani ilichukuliwa na Kristo, adhabu. So kuwa na amani ndani ya Kristo, nafaa uwe na amani ndani ya Kristo. Yesu alichukua adhabu ya amani. So wewe unahitaji kuwa na amani na Kristo. Ndani ya Kristo wewe una amani. Sio vizuri kukaa bila amani. Sio vizuri kukaa bila nini? Amani. Wewe una amani ndani ya Kristo na Baba. Hufai kukaa bila amani moyoni. Adhabu ya amani imechukuliwa, maanake wewe una amani na Mungu. Hautafuti amani, amani unayo na Baba ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. So una hatia ndani ya Kristo, una mawaa ndani ya Kristo. Kila kitu Kristo amefanya kwa ajili yetu. Kristo amefanya kila kitu kwa ajili yetu. Yeye alikuwa amekosea wapi? Chochote alichokifanya ilikuwa ni kwa ajili ya wewe muamini, ama kwa ajili ya mwanadamu apate kuamini. Apate kuamini. Na naweza nikasema kitu tena hivi. Mafundisho asubuhi tena ni mazuri kweli. Sikia. Yesu ameshatoa msamaha. Yesu ameshatoa wokovu msalabani alipokufa. Alishafanya. Unajua hii mambo ya kusema unatubu Baba nisamee sijui nini, wewe unamaanisha kwamba Yesu au akirudirudi msalabani kumwaga damu ya kukusafisha. Maana unaposema leo nina dhambi natubu, sema maana yake Yesu aenda msalabani uniosha leo. Tena jioni Yesu nina dhambi natubu, naomba rehema. Yesu tena karudi msalabani tena mwake damu ikuta. Maana dhambi wewe siondolewa pasipo damu kumwagika. Na Yesu, nataka uelewe hii picha. Hesabu za Mungu zilikuwa za afanye tendo moja lakini la milele. Kwa Agano la Kale walikuwa wanafunika dhambi kwa damu ya mafahali ama damu ya wanyama, na walikuwa wanafanya kila mwaka, wanatoa damu ili dhambi zao zifunikwe ama zisitiriwe. Lakini Mungu ndani ya Kristo amefanya tendo moja la msamaha, amefanya tendo moja la wokovu litakalo wakamilisha wanadamu milele. Si jambo la kurudia rudia ati leo nimesengenya naenda nitubu, leo nimeiba naenda nitubu. Hayaendi hivyo. Wokovu umetolewa mara moja. Wote ambao wachamwamini Kristo wanahitaji kufahamishwa kwamba wokovu uliandaliwa miaka 2000 na zaidi iliyopita. Baba Mungu alifanya ndani ya mwanawe. Kristo alikufa msalabani, akasikwa, akafufuka. Maana yake lengo lote ilikuwa ni kutuondoa katika dhambi, sisi wanadamu wote tuliokuwa katika dhambi. Maana wote tulikuwa tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa tunaamini kwa kile Baba amefanya katika mwanawe. Tunaamini kile Mungu amefanya ndani ya Kristo. Tunaamini kile Yesu amefanya, si kwamba anaenda kufanya leo. Sasa msamaha uko kwa wanadamu wote walio katika ulimwengu huu, lakini utadhihirika ndani mwako kwa imani, sio kwa matendo. Utakapoamini kile Mungu amefanya ndani ya mwanawe, unaupokea huo msamaha, unakuwa ni asili yako. Unaupokea huo ukombozi, hayo masamaha, unapokea asili mpya ndani ya Kristo. Sio kitu cha kuombwa kila wakati, maana damu lazima imwagike ndio dhambi iondoke, na damu ilimwagika miaka mingi iliyopita, ikaondoa kitu ikafanya nini? Ikachukua nini? Ikasafisha dhambi za wanadamu. Anayeamini anaupokea huo msamaha na ondoleo la dhambi zake. Asiyeamini anatumu katika dhambi zake, bado ni muovu, kwa sababu hajaamini kile Baba amefanya ndani ya mwanawe. Hajaamini kwamba dhambi yangu ilichukuliwa na Kristo, kwa sababu mwanadamu anakataa kuamini kwamba dhambi yake ilichukuliwa ndani ya Kristo, anabaki na dhambi.
Atakapoamini kwamba dhambi yangu ilichukuliwa ndani ya Kristo, inakuwa imeondoka kwake. Ni mambo tu simple. Wewe ni kuamini tu kwamba dhambi yangu ilichukuliwa, inakuwa ni hivyo. Wewe unapokataa kwamba dhambi yangu haikuchukuliwa, wewe unabaki mwenye dhambi. So hiyo ni hiari yako mwenyewe kufanya uchaguzi. Mtu kuokoka ni uchaguzi wake kukubaliana kwa kile Mungu amefanya ndani ya Kristo. Asipokubaliana na kukiamini, anabaki katika dhambi ama mwenye dhambi ama katika uovu. Sasa wewe ambaye tayari umeshakubali, maanake dhambi yako haimo, wewe ni mtakatifu. Na kwa wale ambao hawajaamini, nawaambieni, kubalieni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya kuichukua dhambi yako na akakufa akafufuka ili wewe uwe mwenye haki. Kubaliana na uamini haya maneno ya uzima na upokee msamaha wako jinsi ulivyo katika Kristo. So kila kitu Kristo amefanya kwa ajili yetu, alichukua nafasi yetu. Kristo alichukua nafasi yetu, alifanya kwa ajili yetu. Kristo amechukua nafasi yetu ambayo sisi tulikuwa tuichukue. Kristo amechukua deni zetu, amechukua deni zetu, manake hatutaiwi tena deni mbele za Mungu. Hatuna deni, tuna matokeo. Tuna matokeo ya kile Kristo alifanya kwa ajili yetu. Tuna matokeo. Tunayo matokeo kwa kile Kristo alifanya kwa ajili yetu. Warumi 8:1-2. Warumi 8:1-2. Tunayo matokeo kwa kile Kristo amefanya kwa ajili yetu. Tunayo matokeo ya kile Kristo amefanya kwa ajili yetu.
Warumi 8:1-2 anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Ya. Maanake adhabu Kristo ameshaichukua. Isaya alitabiri.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ya. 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 Unatawaliwa na sheria ya Roho wa uzima. So kama aliadhibiwa kwa ajili yetu, basi tuna masamaha ya kuadhibiwa kwake. Kama Kristo aliadhibiwa kwa ajili yetu, basi tuna masamaha ya kuadhibiwa kwake. Kwa kuadhibiwa kwake, matokeo tuliyoyapata ni masamaha ya dhambi, ni ukombozi, ni haki ya Mungu, yaani ni watakatifu wasiokuwa na mawaa wala ila ndani mwao. Na ninapozungumza mwamini hana mawaa wala ila, tafadhali usitazame kwa mtazamo wa mwili. Ukianza kutazama kwa mtazamo wa mwili, unaanza kusema sasa, na wale wanafanya usherati je? Na wao sasa nao bado wanasengenya je? My friend, ninarudia tu kusema, kama wewe unajivunia matendo yako, nataka kuambia haujakamilika kwa matendo. Maana hakuna hata mmoja akosei kwa njia ya nini? Ya matendo. Wiki haliwezi isha kama hujatanganya, wiki haliwezi isha kama hujatamani, si ni kweli? Ama kama hujakasirika. True. Wiki halitaisha. So wokovu wako sio msingi wa matendo yako, wokovu wako ni msingi wa imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Tazama hivyo wokovu wako. Tazama hivyo wokovu wako. So Yesu alikuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo. Yesu alikuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo Yesu, ama ndani ya Kristo. Yesu alikuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe haki ya Mungu ndani ya Kristo. Haki yetu inatokana na kile Kristo alifanya, sio juhudi yetu. Haki yetu inatokana na kile Kristo alifanya, sio yani si kuwasa kwako, sio matendo yako, sio juhudi yako, sio uzuri wako, sio kutembea kwako vizuri, ni kwa kile Kristo alifanya. So majigambo, unielewe vizuri, majigambo ni unaposema wewe ni mwenye dhambi na kuanza kuzishughulikia. Majigambo Majigambo, unapoona mtu anajigamba. Majigambo ni unaposema wewe ni mwenye dhambi na kuanza kuzishughulikia. Kiburi.